Kutusi wa Kikuyu.
Lakini kome.
Utakuwa unatoka nyumba yako unakuja tu kwa kiwanja. Uweze utapanda gari. Hakuna siku utapanda gari. Saa zingine wewe ni mtu wa jua kali, which means hauna kitu ya kufanya. Yaani kweli kazi unakuja kutusi wa Kikuyu aje? Ni kutoka tu kwa nyumba yako na kuja kwa kiwanja. Mambo ya kutusi wa Kikuyu wachaneni nayo. Manake hao ndio pia wanzilishi wakati wa Oginga Odinga. Walikaa kivyao wakaona heri hizo mambo saa zingine mpaka Kibaki mambo ya kusema ati kwendeni huko, yeye ndiye atakwenda, huyo mtu yeye ndiye atakwenda mbio,
Ona hata sasa amelewa. Hii sura unauliza hiyo swali kweli.
Kabisa.
yeye ndiye atakwenda mbio, hajui sahi palipopote ukipitia ni mambo tuunganishe Kenya, tukue kitu kimoja na tuunganeni, hata kama mambo za kura, mambo za election imekuwa ikileta shida, lakini hivi sasa tunakaa kitu kimoja, manake landlord wako ni Kikuyu,
Sawa. Yes. Viva!
caretaker wako
Kikuyu.
haya, mama mboga,
Caretaker ni Mluya. Kikuyu. Gari.
haya, mtu wa kuuza maji alafu na mtusi.
Kikuyu. Aje.
Shame on you, hata una adabu. Which means you are illiterate man.
Viva ukuu, viva!
You are rich wewe.
Viva!
Utaenda usiku.